Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Mradi wa ufugaji samaki wa wakomboa wavuvi walioathirika na tabia nchi Kibokoni nchini Kenya.
Na niliekeza kidogo kidogo hata nikanunua mbuzi, hata hivi sasa nina ng'ombe, ni kwa ajili ya huu mradi.
Na leo katika mashinani tutasikia kuhusu afya ya uzazi. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi Oktoba mwaka 2023, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP leo limeonya kwamba hali ya njaa inaibuka kwenye mpaka kati ya Sudani Kusini na Sudani, huku familia zinazokimbia mapigano nchini Sudani zikiendelea kuvuka mpaka kila siku. Takwimu mpya zilizokusanywa na WFP zinaonyesha kuwa kati ya karibu watu 300,000 ambao wamewasili Sudani Kusini katika miezi mitano iliyopita, mtoto mmoja kati ya watano ana utapiamlo na 90% ya familia wanasema wanakaa siku nyingi bila kula. Leo imetimia miaka 10 kamili tangu ajali ya meli iliyokuwa imebeba wahamiaji zaidi ya 500 kutoka Libya barani Afrika kuelekea nchini Italia ilipozama kwenye eneo la Lampedusa. Katika taarifa ya pamoja ya mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji Amy Pope na kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNHCR Filippo Grandi wamesema tukio hilo baya lilipotokea dunia iliahidi isitokee tena, lakini hilo halijatekelezeka. Mwaka huu pekee kufikia jana Oktoba 2, tayari watu 2517 wameshahesabiwa kuwa wamefariki dunia au kupotea katika bahari ya Mediterania. Na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limesema leo kuwa Armenia inakabiliwa na changamoto za kiafya kutokana na wimbi la wakimbizi ambalo halijawahi kushuhudiwa. Lakini wakati huo huo, mashirika ya Umoja wa Mataifa kama la afya ya uzazi na idadi ya watu duniani UNFPA limepeleka vifaa vya afya ya uzazi na la kuhudumia watoto UNICEF limeanzisha eneo salama huko Goris, kusini mwa Armenia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutakuletea ujumbe kuhusu upatikanaji wa afya ya uzazi kwa wote na usawa wa kijinsia. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina ambayo inatupeleka Kibokoni, kaunti ya Kilifi nchini Kenya, ambapo mabwawa ya samaki yamebadili kabisa maisha ya wavuvi wa eneo hilo walioathirika na mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha samaki kutoweka baharini na kuwakatisha tamaa ya maisha. Lakini sasa kupitia mradi wa ufugaji samaki ulio chini ya mwamvuli wa Umoja Self Help Group, jamii hiyo ina mabwawa 17 ya samaki yanayozalisha samaki aina ya milkfish, kamba, kaa, sunfish, rabbitfish na perege. Mradi huo hivi sasa una zaidi ya wanachama 40 na umekuwa ukifanya kazi kwa zaidi ya muongo mmoja. Naibu mkurugenzi wa kitengo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Kenya, Eunice, alifunga safari hadi Kibokoni na kuzungumza na mmoja wa wavuvi waliofaidika na mradi huo katika makala hii iliyoandaliwa na Flora Nducha.
Tulianza mradi huu mwaka wa 2011 na tulianza tu na vikundi tu vidogo vidogo. Alafu ulipokuja tu mradi wa wale watu wa Pwani University wakasema inawezekana Na hivi vidimbwi kuchimbwa katika hii sehemu ya hapa Kibokoni.
Kutana na Christine Sorimbura, mwenyekiti wa kikundi cha Umoja Self Help na miongoni mwa wanufaika wa mradi huo wa ukulima na ufugaji wa samaki. Pendekezo hilo la kuanzisha mabwawa lilimhamasisha Christine na wenzake.
Ndiposa sisi tukajitoa mhanga wa kuhitaji kujua, je, ni samaki kweli anaweza kuishi kwa vidimbwi? Tukaweza nia zetu tukaziweka kwa pamoja na tukachimba mabawa vidimbwi 8. Vidimbwi 8 hivyo tukaanza kuweka samaki aliyeitwa milky fish na prawns. Tumeendelea kwa miaka 4. Halafu mwaka mwingine wa 5 tukachimbiwa tena mabawa makubwa na watu wa KCDP ambao hao nao walitufadhili. Hivi ambavyo mnatuona tuko na vidimbwi 6 vya KCDP na vidimbwi 3 vya county, ambao vyote hivyo ukijumlisha tuna mabawa 17. Na tunaweka samaki wetu na tunawachunga na tunawauza kila wakati. Maana prawns huyo anakuwa kwa miezi 3 tunavuna. Hiyo mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu huwa tunavuna, halafu tunastoko tena, tuna harvest, halafu tunaweka tena, tunaweka tena wengine. Kwa hivyo kwa mwaka huwa ni mara 3. Na kwa samaki huwa anakaa kwa muda wa miezi 4 au 5. Marine tilapia huwa ni mzuri zaidi kwa sababu yeye huwa yunazaa kila wakati.
Na tangu mradi huu ulipoanza, jamii hii imefaidika vipi hadi kufikia sasa?
Jamii imefaidika na huu mradi kwa sababu hapo zamani tulipokuwa hatuna huu mradi tulikuwa kuko katika giza sana, hata barabara yenyewe ilikuwa hakuna. Yaani kama unataka kitu ni uende Kilifi. Maana hapo mwanzoni mimi mwenyewe tayari nilikuwa nitafute kuni kwa msitu na nipeleke Kilifi, na hapa mpaka Kilifi basi ni very long distance. Lakini ulipokuja huu mradi watoto wetu wanasoma. Hasa kuna yule mwandishi wetu mdogo, mamake yuko katika huu mradi, yeye mwenyewe naye aliupenda, naye akaingia kwa mradi. Hata the first time yeye alikuwa ni mwandishi na alikuwa akienda shule akirudi yeye anachunga tu hawa samaki, na akitaka loan kwa sababu ya kusoma yeye tunampea na anaenda na mamake kile kiwango kidogo kidogo ambacho tunagawanya huwa anajiwekea hazina na mtoto wake anaenda shule. Hata hivyo ambavyo ninasema huyo mwandishi wetu mdogo ni mwalimu na amepitia kwa huu mradi. Na hata pia mimi nami nilisomesha watoto wangu na huu mradi. Kile kidogo kidogo nachukua kidogo, wanaenda skulini. Na niliekeza kidogo kidogo hata nikanunua mbuzi, hata hivi sasa nina ng'ombe, ni kwa ajili ya huu mradi.
Ingawa Christine na wenzake wamekumbatia mradi huu wa ufugaji wa samaki, lakini anasema haikuwa kwa kupenda kwao, kwani mazingira yaliyolazimu kuacha uvuvi wa baharini.
Hayo maisha ya ubadilisho wa kuacha kuvua kule ni kwa sababu ile kriki wakati huu haina samaki, wanakuja kwa msimu. Mvua ikinyesha huwa samaki ni wengi sana, lakini mvua ikikata tu samaki hakuna. Hata hivi wachuruzi wamekuja na wameenda bila samaki. Sasa wameona muhimu wa pale kwa kama kuna kumenyesha mvua, samaki tunawaokota wale wadogo tunaweka kwa vidimbwi vyetu. Wakati wa msimu wa kuwa hakuna, sisi tunauza samaki kwa wachuruzi na wa samaki tu tunaendelea tu kula samaki kila wakati. Waliacha kuvua kule kwa sababu ya wanajua kule ni kwa misimu, hapa ni kwa kila wakati.
Faida ya ufugaji wao imeendelea kukua. Christine na wenzake wanataka kupanua wigo wa biashara yao kwa kuongeza miradi mingine mbalimbali ikiwemo kujenga mgahawa karibu na mabwawa yao ya samaki na hata ikiwezekana kujenga chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo ya ufugaji wa samaki.
Wageni watoke huko wakila samaki hapa, si samaki atoke aende huko. Kwa hivyo maoni yangu, hiyo restaurant ikiingia tu, najua yote hayo yatakuwa ni benefit kutoka kwetu. Na hata hivyo tayari katika huo mradi ulitufaidisha, hata tumenunua pahali hapa. Kuna mradi wanataka watujenge hatchery ya tilapia kwa sababu wanazana. Sasa hiyo hatchery ikiwa pale, na ni sehemu ambayo tulinunua wenyewe kwa mradi, kwa mtazamo wangu na vile ambavyo naenda na wale wanachama, na kama tutakuwa na msaada ambao watatusapoti tukipajenga, hata kutakuwa kuna nyumba ambao waweza mtu akaja soma hapo tena akarudi.
Na kwa wanakikundi hao, hili likifanikiwa, itakuwa sio tu faida kwa wao na familia zao, bali kwa jamii nzima inayowazunguka.
Kila la heri Christina Mbura na kundi zima la Umoja Self Help katika jitihada zenu za kujenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya uvuvi. Na asante sana Flora Nducha kwa niaba ya UNICEF Kenya kwa makala hii. Na sasa ni mashinani na fursa ni yake Dr. Natalie Kanem, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA.
Partners and global citizens around the world,
Wadau wetu na raia wa mataifa kote ulimwenguni, asanteni sana kwa kuunga mkono UNFPA katika kuwasilisha dawa za kisasa za uzazi wa mpango na kuokoa maisha ya wasichana na wanawake kote ulimwenguni kwa kuhakikisha afya ya uzazi kwa wale wanaozihitaji zaidi kupitia ubia wa usambazaji wa dawa wa UNFPA. Upatikanaji wa fursa ya mpango wa uzazi kwa wote ni muhimu katika kufikia usawa wa kijinsia. Wanawake na wasichana wanapowezeshwa kufanya maamuzi kuhusu miili na maisha yao, binadamu wote wananufaika. Hatutarudi nyuma kamwe. Hatutawahi kukata tamaa kwa ndoto yetu ya ulimwengu sawa kwa kijinsia, ambapo kila mtu, kila mahali, kote ulimwenguni atafikia uwezo wake kamili.
their full potential.
Shukran sana Dr. Kanem kwa ujumbe wako. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Kumbuka unaweza kuendelea kupata taarifa zetu kupitia wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, hali kadhalika kwenye app yetu ya HabarizaUN. Unaweza ukaipakua kwenye Play Store na App Store. Habari hii pia unaweza kutazama kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.